Moja nitapata page not found, page not found, you see, file not found. Pia nikienda kwenye kurasa mbili nikibonyeza nitapata file not found kwa sababu hayo mafaili hayapo kwenye sehemu yetu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo file, new, nitaenda ku save, save as kwenye root yangu folder ya kufanyia kazi, nitaenda ku save kama kurasa moja dot html, save. Then nitaenda ku file nyingine. I'll just click control new, control new, then nitaenda ku file, save as, nitaenda ku save kurasa mbili dot html, save. Nitaenda control new, nitaenda file, save as kurasa tatu dot html, save. Kwa hiyo ukienda kwenye folder lako la kufanyia kazi, peleke kwenye ukurasa wa kwanza, ambao ukurasa wa kwanza ndio huu tuliotengeneza. Akigusa kurasa mbili, akigusa kurasa mbili impeleke kwenye kurasa mbili, akigusa kurasa tatu impeleke kwenye kurasa tatu. Kwa hiyo tukienda kwenye browser tukirefresh sasa hivi, tukigusa kurasa kwanza itatupeleka kwenye page, lakini itakuwa hatutapata ile message kwamba file not found. Tutapata itatupeleka kwenye kurasa kwanza. Ukiangalia hapa juu unaona kurasa moja dot html. Ukigusa page ya pili itatupeleka kwenye kurasa mbili dot html, file not found haipo tena. Ukigusa kurasa tatu itatupeleka kwenye kurasa tatu dot html, file not found haipo tena. Kwa hiyo sasa unachotakiwa wewe hapa ni ku edit content za kurasa zako. So nitaenda kuzichagua zote hizi, nitakuja kwenye kurasa moja, nitaandika hapa link kurasa moja, kisha nitaenda kufuta hizi kwa sasa ili isituchanganye, kisha nitaandika huu ni ukurasa wa kwanza. Nita save, nitaenda kucopy, kisha nitakuja nitaweka hapa, nitaweka link kurasa mbili, nitaweka huu ni ukurasa wa pili, nita save, nitakuja hapa nita paste, nitaweka huu ni ukurasa wa tatu, nitakuja hapa nitasema tatu, huu ni ukurasa wa tatu, nita save. Kwa hiyo nikija kwenye page yangu hapa tena kwenye browser nikirefresh, bado zile link zetu zipo. Kwa hiyo sasa hivi nikigusa kurasa ya kwanza inanipeleka kwenye ukurasa wa kwanza. Hata ukiangalia huko juu title pia imebadilika, imekuwa link kurasa ya kwanza. Nikirudi back nikigusa kurasa ya pili inanipeleka kwenye ukurasa wa pili, ukurasa wa pili, link huko juu imebadilika title. Nikigusa kurasa tatu, huu ni ukurasa wa tatu, link kule juu imebadilika. Kwa hiyo kama umegundua kitu, nikigusa kwenye zile hizi kurasa siwezi kuona tena, siwezi kwenda kwenye kurasa moja wala kurasa mbili wala kurasa tatu mpaka nibonyeze hii nani ya kurudi nyuma, back ya window. Kwa hiyo nitaenda kuweka kitu ambacho kitakuwa kinanirudisha kwenye hii page ya kwanza ambayo nitaenda kuzifikia hizi kurasa zote kiurahisi, ambayo pia ni kazi ya link. Kwa hiyo kwenye kurasa ya kwanza nitaenda ku copy kitu kimoja hapa, nitahamishia hapa, nitaenda kupunguza hivi baadhi ya vitu. Kwa hii link sasa hivi nataka inirudishe kule mwanzoni. Kwa ukurasa wetu wa mwanzo kabisa unaitwa links dot, unaitwa links.html. Kwa hiyo nitakuja hapa nitafuta ile URL ya kurasa kwanza, nitaweka links.html. Kwa hiyo hapa nitabadilisha, nitasema rudi links, kuona kupata links zote. Naweza nikasema gusa hapa kupata links zote. Ili jina la link, majina ya link yanaweza nikawa ni kitu chochote, lakini niliwaambia kwamba ni lazima uandike neno ambalo litaleta maana, ili hata mtumiaji au msomaji anapokuwa anasoma anapata maana halisi ya hiyo link inafanya kazi gani. Kwa hiyo mimi nitaenda kutumia hiyo, nitakuja hapa nita paste, nita save, nitakuja hapa nita paste, nita save. Kwa hiyo nikienda kwenye browser yangu nikirefresh ukurasa wa kwanza, nikiingia ukurasa wa kwanza nitakutana na hii link kwamba gusa hapa kupata links zote. Kwa hiyo nikigusa hapa kupata links zote narudi kwenye page yangu ya mwanzo. Ukurasa wa pili, huu ni ukurasa wa pili. Gusa hapa kupata links zote, unagusa inakurudisha huko. Ukurasa wa tatu, ukurasa wa tatu. Gusa hapa kupata links zote, unagusa unarudi huko. Kwa hiyo hii ni element moja hapa HTML ambayo inafanya kazi kubwa sana. Kila browser duniani unayojua ni lazima iwe na link, ni lazima iwe na links Ambazo zinamfanya user aweze kusafiri kutoka kurasa moja ya tovuti kwenda kurasa nyingine. Ni lazima ziwe na links. Kwa hiyo hii kitu ambacho tumeenda kujifunza leo ni kitu kikubwa sana katika masomo yetu ya kutengeneza tovuti kwa kupitia mafundisho ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa kuangalia this video. Thanks for watching, na tukutane tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya jinsi ya kutengeneza tovuti, ambako tutaenda kuangalia elements nyingine ya picha ama image ambayo pia itakuwa ni somo la kuvutia na natumaini mtaenjoy. Asanteni sana kwa kuangalia.